Watu wamekuwa wakisema, "Oh, Babu Owino ata unseat Gachagua, ata unseat Sakaja, oh, is the next governor whether he's in ODM or not." Nataka kuongea kulingana na vitu ziko saa hii. Saa hizi kura ikiweza pigwa saa hii, nataka nikuhakikishia kwamba if the gubernatorial race, if gubernatorial seat ipige kura ya Nairobi saa hii, my friend, Babu Owino anakuwa governor saa hii. Lakini wacha nikwambie, mtu asidanganye Babu Owino kwamba anaweza kuwa governor hata kama hayuko ODM ama hata kama hana support ya Raila. Kitu ya kwanza lazima ujue, hao wenye wako Nairobi, 75% za kura zenye ziko Nairobi ziko na Raila. Now depending on history, Raila anaweza kumaliza haraka sana, haraka sana politically. Tukiangalia vizuri watu kama Ababu Namwamba, hao ni watu waliisha haraka sana. Watu kama Kidero, Kidero alikuwa governor, aliisha haraka sana. Kidero hata angekuwa governor tena Homa Bay, but juu sasa alikuwa amediffer kidogo na Raila, my friend, ange na wacha nikwambie, na najua labda wengine hamtakubaliana na mimi. Leo mtu kama Babu Owino saizi akatoka ODM, umaarufu ya Babu Owino inaenda kuisha close to 50%.